Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, leo tutajifunza kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Somo la leo, hatujui kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Hatujui kuomba, na ndio maana tunakuwa tufanikiwi, ndio maana tunakuwa tunapata tabu katika vita ya kiroho kwa sababu hatujui kuomba. Katika masomo ya leo tutajifunza kwa nini hatujui kuomba, na kama hatujui kuomba tuombe kitu gani? Kwa hiyo ni masomo ya leo ambayo tutajifunza. Somo la leo tutajifunza kwa nini tunaposali tunapaswa kuomba kitu gani, na ni kwa nini hatujui kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Labda kabla ya kuendelea na somo la leo, niwape tafakari fupi ya kutuonyesha kwamba sisi katika maisha yetu hatujui kuomba, hatuombi inavyopaswa, inavyotakiwa. Kulikuwa kuna kijiji fulani kulitokea kwamba walikuwa wana shida ya kupata mafuta sehemu fulani. Sasa katika kupata mafuta kulikuwa kunatakiwa wapate formula fulani ambayo itawasaidia kuchimba mafuta na kupata yale mafuta. Sasa wakamtafuta mtu mmoja aende sehemu katika msitu mkubwa ambapo kulikuwa kuna mtaalamu ambaye angeweza kumpa hiyo formula ya kuweza kutengeneza hayo mafuta. Lakini masharti ya kwenda katika huo msitu ilikuwa aende mtu mmoja, wasiende watu wengi. Basi wakachukua mkate mitatu na maji na kibuyu wakampa afanye safari. Safari ilikuwa ni kama ya siku 3. Basi jamaa akapewa mkate, akapewa na maji, akatembea, akapambana na vitu vingi, akaenda huku wanyama, ikafika paka sehemu mkate ile mkate, akawa na maana yake kulikuwa kuna jua kali na joto kali. Kwa hiyo maji akaisha, akawa anapata njaa sana. Lakini akajitahidi, akakomaa, akaenda vizuri. Basi akakaribia mpaka akafika ile sehemu ya mwisho. Sasa ile asubuhi anaamka ndio akaambiwa kwamba kuna sehemu ukienda katika mti fulani atamkuta huyo mzee ambaye atampa hiyo formula. Basi jamaa akajitahidi, akakazana, asubuhi na mapema akaamka saa 9 usiku akaanza safari kuelekea huo mti. Basi akaona ule mti kwa mbali, akaenda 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 akakaribia. Alipofika, ndugu mpendwa mtazamaji, huwezi kuamini, katika ule mti alimkuta mwanamke mzuri sana sana, amekaa kwenye ule mti, mzuri kupita maelezo. Katika akili yake alijua kwamba angemkuta mzee na ndevu na mvi ambaye angempa formula. Hilo dada akamkaribisha kwa furaha, akasema nakupa hongera, kwanza umefika salama, maanake watu wengi hawafiki, lakini kuna nafasi moja tu, nakupa swali, uulize swali moja tu, shida yako iliyokuletea. Mimi hapa natoa majibu kwa watu wenye shida, watu mbalimbali, lakini masharti ni kwamba unauliza hoja yako moja tu. Yule jamaa alipomwangalia mwanamke alivyo mzuri, alimuuliza, hivi wewe umekwisha olewa? Msifu Yesu Kristo. Hivi umekwisha olewa? Akasahau kwamba yeye alikwenda kuuliza formula ya kutengeneza mafuta. Kwa hiyo alipofika pale akamkuta mwanamke mzuri, akamwambia, hivi wewe umekwisha olewa? Tumsifu Yesu Kristo. Ina maana hakuweza kutimiza lile lengo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lengo katika hadithi hii tunajifunza kwamba wakati mwingine tunaomba vitu hatujui kuomba, tunaomba vitu ambavyo havitufai. Kwa mfano huyo mzee, yeye alitakiwa kwenda kuuliza formula ya mafuta, lakini amekwenda kule mazingira akakuta mazingira tofauti. Basi akamuuliza dada kwamba umekwisha olewa? Na sisi ina reflect na maisha yetu. Hata sisi katika maisha yetu tunaomba mara nyingi vitu vya kidunia, tunaomba mafanikio ya kidunia, lakini tunashindwa kuomba yale yanayotakiwa. Sasa Mtume Paulo anatufundisha vizuri kwamba katika waraka wa Warumi kwamba lazima tumuombe Roho Mtakatifu atufundishe kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tutasoma katika waraka wa Warumi sura ya 8 mstari wa 25 mpaka wa 26. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema kama tunakitumaini kile ambacho hatujakiona bado, basi tunakingojea kwa uvumilivu. Hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Naye Mungu aonaye mpaka ndani ya mioyo ya watu anajua fikra ya huyo Roho, Kwani huyo Roho huwaombea watu kwa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa Paulo anatuambia kwamba hatujui tunavyoomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuombea. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika maisha yetu ya sala, tunaposali ni lazima tumuombe Roho Mtakatifu. Unaposali sala yako, mwambie Roho Mtakatifu, ninamuomba Mungu, ninasali, naomba uniongoze. Roho Mtakatifu akuongoze katika kuomba, akuongoze katika mapenzi ya Mungu. Lakini ni nini kitu kingine ambacho tunajifunza? Kwamba tuwe na subira. Maisha ya kiroho wakati mwingine ni magumu. Lazima tuombe fadhila ya subira, tuwe na subira, kwa sababu atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo tuwe na subira. Subira ya nini? Subira ya kuomba mapenzi ya Mungu. Tunaangalia Yesu Kristo ametufundisha. Yesu anatuambia nini? Kwamba tunaposali tufanye kitu gani? Yesu anatuambia kwamba ukiangalia katika Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa kwanza amefundisha sala Baba yetu. Sala Baba yetu kisali inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika kuomba ni kuomba mapenzi ya Mungu. Mungu nifaidie, nifanye unalotaka. Mapenzi ya Mungu yatimizwe katika dunia hii. Sio katika dunia hii, katika moyo wako. Je, kwako Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka ufanye toba, anataka uwe na mapendo kwa jirani, anataka umtumikie, anataka utoe time yake kwake, anataka utoe kila kitu kwake. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo leo tunajifunza kwamba katika maisha yetu kitu cha kwanza lazima tujifunze kwamba mapenzi ya Mungu. Tukishajifunza kwamba mapenzi ya Mungu, Mungu mengine atatupa kwa ziada. Kama Yesu anavyosema kwamba chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Hebu tuangalie Yesu anatuambia katika Injili ya Yohana, sura ya 4 mstari wa 34. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema Yesu akawaambia, chakula changu ni kufanya anachotaka yule aliyenituma na kuitimiza kazi yake. Narudia tena. Anasema chakula changu ni, Yesu akawaambia, chakula changu ni kufanya anachotaka yule aliyenituma na kuitimiza kazi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anatuambia kwamba chakula chake ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapoomba tuombe mapenzi ya Mungu, ndio kitu cha kwanza hata katika sala Baba yetu unapoisali. Lakini mara nyingi tukiomba tunaomba labda naomba nifanikiwe, naomba niwe na pesa, naomba niwe milionea, naomba niwe mbunge, naomba niwe rais. Hayo ni sawa, unaweza ukayafanya, lakini hayo ni ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo, ni ya mwisho. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kila saa moyo wako ni kumwomba Mungu. Mtakatifu Agustino ameeleza vizuri kwa nini hatusali inavyotupasa. Mtakatifu Agustino ametoa sababu mbili. Sababu ya kwanza anasema sisi hatujui future, yani wakati ujao hatujui. Kwa hiyo tuko limited katika knowledge, yani elimu yetu ina mipaka. Tuna vile vile tuna madhaifu, anaposema Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo tunakuwa hatujui tunachoomba kwa sababu tuna mipaka. Lakini jambo la pili, Mtakatifu Agustino anasema yale ambayo tunayaona ni negative, sisi kwetu tunaona ni mafanikio. Yale anasema yale ambayo tunaona ni mabaya au negative hatupendi kuyaomba. Kwa mfano mateso. Mateso kwetu tunaona ni negative, lakini tunapenda kuomba utajiri, tunapenda kuomba mafanikio. Anasema haya utajiri, mafanikio yanaweza kuwa negative, yani kwa lugha nyingine ni hatari katika ukombozi wetu, ni hatari katika maisha yetu ya kiroho, kwa sababu tunaona kwamba nikikupa utajiri, wakati mwingine tunaweza tukamsahau Mungu, tunaweza tukamwacha Mungu. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni hatari, na mara nyingi ndio tunayaomba hayo. Mungu akatae tusiyaombe hayo, kwa sababu hata ametuambia yeye kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtayapata kwa ziada. Lakini tatizo tunatumia asilimia 99.9 kuomba mambo ya ubinafsi, concupiscence, mambo yanayotimiza tamaa zetu. Hilo ndio tatizo. Na hata Paulo anatuambia kwamba katika waraka wa Mtume Paulo waraka wa Mtume Paulo kwa Waroma, kwa Warumi sura 7 mstari wa 15, Paulo anasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile ninalopenda kufanya silifanyi, lakini lile ambalo sitaki kulifanya ndilo ninalolifanya. Kwa lugha nyingine Paulo anatuambia kwamba maisha yetu ni ya udhaifu, na udhaifu tulionao ndio unafanya tunaomba hata tunachoomba wakati mwingine, kwa sababu madhaifu yetu tumejaa tamaa mbaya ambazo hazitusaidii. Na Yesu anatuambia kwamba kinachotukompoza wakati mwingine malimwengu, kwamba tunapenda mambo ya ulimwengu sana, tunasahau kwamba kuna eternity, kuna maisha baada ya kifo. Ndio maana anatuambia katika Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 26 anasema itamfaa nini mtu akipata ulimwengu wote alafu akaipoteza nafsi yake? Kwa hiyo siku ya leo tuombe mapenzi ya Mungu, kwa sababu hatujui tunachokuomba. Kwa hiyo wewe kama Mkristo unatakiwa uombe nini? Swali zuri. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa Mungu ukitaka maana katika amri ya Mungu Yesu alituambia Kwanza akatuambia mpende, katika amri ya kwanza sema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote, moyo wako wote na kwa roho yako yote, na mpende jirani yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza mpende Mungu. Alafu kitu jambo la pili, Mungu atakupa upendo. Mungu akishakupa upendo wake, wewe ni rahisi kwenda kumpenda jirani. Huwezi kumpenda jirani kama una upendo wa Mungu, unless utakuwa na upendo wa tamaa. Unatamani mtu umposesi, ufanye unavyotaka. Lakini ukiwa na roho wa Mungu utampenda Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika sala zetu tuombe kufanya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu, mapenzi ya Mungu. Kama Yesu alivyokuwa bustani Getsemani akasema, Baba, natamani kikombe kipite, lakini Yesu akasema kwamba hapana, Bwana, mapenzi yako yatimize, hata kama ni mateso, mapenzi yako yatimize. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuombe mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la pili katika maombi yetu tuombe subira, tuwe tuna subira, uvumilivu, kwa sababu anasema atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini jambo la tatu, Mtakatifu John Chrysostom anatuambia maisha ya Kristo bila fadhila tuyawezi. Tuombe tu na fadhila. Ukiwa na fadhila, kwa mfano na fadhila ya kusali, utapenda kusali. Ukiwa na fadhila ya unyenyekevu, utafanya mapenzi ya Mungu. Huwezi kufanya mapenzi ya Mungu kama huna fadhila ya unyenyekevu. Maana yake Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba kiburi kilimfanya malaika akawa shetani, lakini unyenyekevu ulimfanya binadamu akawa malaika, kwa namna kwamba binadamu aliinuliwa kwa neema. Mama Maria anasema fiat, ndimi mtumishi wa Bwana, tendo ulivyonena. Mama Maria aliweka kwanza mapenzi ya Mungu mbele, akasema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Kwa hiyo anayotaka Mungu yatandike, na ndivyo sisi tunavyotakiwa kufanya. Lakini jambo la tatu tunatakiwa tuwa detachment, yaani tuifunze roho yetu isipende malimwengu, ising'ang'anie katika malimwengu, kwa sababu wakati mwingine tusipojiondoa katika malimwengu hatuwezi kusogea kiroho, hatuwezi kukua kiroho. Lakini jambo la tatu ni mateso. Kama nilivyosema, mateso, Mtakatifu Augustino anatuambia kwamba sisi tunaona mateso ni negative, lakini mateso yanaweza kuwa ni faida, kwa sababu mateso yanafanya tukue. Nitakupa mfano mmoja. Mtakatifu Padre Pio katika maisha yake alikuwa anapigwa na shetani blow, yaani anapigwa physical, sio kama sisi tunapigwa kiroho. Lakini yeye siku moja ameamka, shetani akawa anampiga huku huku, akawa anamuomba malaika mlinzi, malaika mlinzi njoo nisaidie, malaika mlinzi njoo nisaidie. Shetani alimpiga mpaka akaanguka akazimia. Alipozinduka akaja yule malaika mlinzi, kwa sababu Padre Pio alikuwa ana bahati ya kumuona, alipewa bahati na Mungu ya kumuona malaika mlinzi. Alikuwa anaona kama tunavyoongea na wewe, ndivyo Padre Pio alivyokuwa anaongea na malaika mlinzi, walikuwa ni marafiki. Padre Pio, yule malaika mlinzi akaja akawa anamzunguka, anamuombea, anamzunguka, lakini Padre Pio hakutaka kumwangalia, alichukia kwa mara ya kwanza. Baadaye Padre Pio akamwambia malaika kwamba mimi leo sitaki kuongea na wewe kwa sababu mimi nilikuwa napigwa na shetani nikakuomba uje unisaidie, hukuja. Malaika mlinzi alitabasamu akamwangalia Padre Pio akasema yale yalikuwa ni mapenzi ya Mungu akutese, kwa sababu Yesu anataka, Mungu alitaka ufanane na Kristo, na ukifanana na Kristo utawaokoa watu wengi kwa mateso yako. Umeweza kuwaokoa watu wengi na kuwasaidia watu wengi. Padre Pio akasema akafurahi, akasema da, kumbe yale mateso Yesu anataka niwe kama mimi. Na ndugu mtazamaji, kuonyesha kwamba ni kweli Yesu alikuwa anataka mateso yake Padre Pio afanane naye, alimpa madonda yake. Padre Pio anaitwa stigmata. Stigmata katika kanisa, stigmata ni wale waliokuwa na madonda matano. Kwa mfano Mtakatifu Francis wa Asizi na Mtakatifu Padre Pio alikuwa na madonda matano mkononi, moyoni, yani na alikuwa anakuwa na bleed, alikuwa anavaa gloves akifanya misa kwa sababu damu zilikuwa zinatoka. Haya yalikuwa ni mateso yanamuumiza duniani, na Padre Pio amekaa na haya mateso mpaka karibu kifo chake. Siku moja kabla ya kufa ndio maumivu yalikwisha. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa, lakini amesaidia watu wengi. Leo ni mtakatifu ambaye tunamuomba. Yesu anataka afanane naye. Kwa hiyo unaweza kuona katika kitu ambacho ni negative kwa Mungu kinakuwa ni faida, kiroho kinakusaidia. Kwa siku ya leo nikufundishe mpendwa mtazamaji kwamba tujifunze kuomba mapenzi ya Mungu kwetu yafanyike. Sometimes mapenzi ya Mungu ni machungu, ni machungu kwa sababu utadharauliwa na watu, watakuona unapoteza muda, watakuona huna maana. Lakini ndio mapenzi ya Mungu ni machungu. Lakini jua kwamba ukiwa na Mungu basi wewe upungukiwi kitu chochote, kama Zaburi ya 23 tunavyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Lakini Bwana akiwa mchungaji wako, ina maana yeye akiwa namba moja kwako, yeye ukifanya mapenzi yake kwake atakuwa mchungaji wako na wewe hutapungukiwa kitu, kama inavyosema Zaburi ya 23. Japo nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ataniongoza. Na kusihi mweke Bwana kuwa muombe mapenzi ya Mungu, hata kama ni machungu, yapokee. Na kuahidi, ukipenda mapenzi ya Mungu maisha yako yatabadilika, utapaa kiroho, utaenda kiroho, kwa sababu atakuwa Mungu anapenda anayetimiza mapenzi yake. Kwa hiyo ukitimiza mapenzi yake atakupa unachohitaji hata kama hujamuomba. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.